Mtandao niko na watu 200. Watu 200 wako wapi?
Ah, mimi nakuanga, mimi najuanga wewe ukiambiwa usimame unapata kura moja.
Kuna moja.
Rigathi si mwanamke. Baba anauma yeye.
Vice president seat is a caste seat.
You are watching Embakasi TV.
Hey, wasiwasi, mambo iko vulai. Hii ni Banja on Embakasi TV, place yenye sisi ubonga all the trending topics. Mimi naitwa Naff.
Chair Mzalendo mwenyewe.
Tena niliachanga ukiwa delegate wa UDA. Na mimi nikakuanga mkulima 002.
Mimi nilikuwa professional, ndio hiyo habari, ndio hiyo.
Mimi delegate wa UDA, lakini saa hizi, to tell you but the truth, I feel naangusha my people. Why? Sababu naona in the leadership of UDA tukiingia pale tulikuwa tunaongea kitu moja, hustler bottom up. Lakini saa hizi nikiangalia wasee, naangalia naona ni kama pale juu kuna watu wasikizani. Kuna mwingine anasema tufanye hivi, tufanye hivi. Of course tuwezi ambiwa, but saa hizi mi naona DP hayuko pamoja na number one. Wewe unaona nini inaweza kuimeleta hiyo rift?
Kwa leadership kuna kuwaga na issues za personal interest. Mimi niko pale kurepresent watu wangu, lakini you understand there's a level in leadership ya political leadership ambayo you are beyond your people. Now you are now a national figure. Hata kama una represent watu wako, juu lazima keki wakatie katie, hufai kufanya hadharani. Sasa hapo rift ikatokea kwa sababu there are people who believe Ruto ni wetu, sisi we are the closest kwa Ruto, na kuna wale wanaona Gachagua ndio we, Gachagua ndio we.
Ikatokea kwa Ruto. Na hii inaweza kuwa ni game plan kama ile ingine walituchezea, because mimi kwangu mimi najuanga ile ingine ilikuwa ni njia ya kutafuta sympathy kwa mwananchi, kuona huyu anapigwa ni wetu. A lot of people walikuwa na hate Gachagua, sasa hizi wameanza kumpenda in the mountain. Watu wengi sana walikuwa wanasema ah, Rigathi akwende. Sasa hizi juu anapigwa na ni wetu, watu wanamtetea. Is it based on that kind of thing?
In Kenyan history, turudi tu kwa historia ya Kenya. The DP seat, vice president seat, is a caste seat. That's a caste seat, I can say. Tukianza na Jaramogi Oginga Odinga, immediately baada ya kupata uhuru, yeye ndo alikuwa number 2 kwa mzee Jomo Kenyatta.
Odinga Oginga.
Kakaenda kakaenda kakaenda, kukawa na ideological differences. Odinga akaman enough, akajitoa, akaform chama yake Kenya People's Union, akawacha mzee na chama yake ya KANU.
Mzee. KANU,
Baada ya hapo tukakuja tukawa na mwingine Moi akaingia.
Moi.
So unaona Moi akiwa deputy alihangaishwa sana na wale wanajiita Makiambu Mafia, eh?
President. Akiwa deputy. Kuna mmoja hata alimlima kofi.
Wakina walikuwa analimwa kofi, anaambiwa fanya hivi fanya hivi, anahangaishwa sana. Kwa sababu nini?
Alikuwa analima kofi mpaka na PC.
Yeah, kwa sababu wanajua number one ni wa.
Ati wow.
Kwa hivyo ni trend. Tuendelee kuja uone, kuna mwingine alikuwa anaitwa Josephat Karanja, alikuwa deputy wa Moi, eh? Alikuwa mbunge tu hapa Mathare. Yeye Moi alienda nje, akirudi anaambia huyu jamaa vile ulikuwa nje alisema yeye ndio president. Hivyo tu akageuziwa. Angalia Saitoti. Saitoti Moi anaenda kumaliza tamu yake, anasimama anageuza anasema Saitoti hawezi ongoza.
Anamgeuzia.
Na amekuwa deputy hiyo miaka. So this seat, angalia Ruto mwenyewe. Amekuwa akipigwa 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 akiwa deputy wa Uhuru. So ile Rigathi anapitia si kitu geni. Hata Rigathi hafai kupiga kelele kwa sababu anajua si kitu geni. Yeye ni mzee, ameona hizo vitu zote. So to me,
Wewe unaona kama kutakuja na another political formation? Because mimi nikiangalia nimesikia it's on record president akisema anaweza prefer deputy wake next time akuwe mwanamke. Rigathi si mwanamke. Nimesikia tena wakisema huyu jamaa wa Earthquake alitango aje ma DVD akisema anaweza vunja chama yake. Of course hawezi vunja chama yake akuje UDA. Wanaweza tengeneza chama kingine hapo akiite maybe Kenya Kwanza. So unaona kukiendaje na future of ODM juu bado hakuna Raila. Ni nini ita happen in the next?
mimi kama political analyst, I foresee that marriage ya Ruto na Gachagua was a marriage of convenience. Ilikuwa tu tumia Gachagua kupiga Uhuru na kupata sympathy votes za Mount Kenya, tuchukue kiti. Sasa tushachukua kiti, he is of no use.
He's useless.
He is of no use. Hiyo inaitwa yani unatumia sasa ile umemaliza shughuli yake unaweka Na kando.
Unaweka kando.
Kwa sababu I'm foreseeing when you hear ma DVD akisema we will vunja ANC, we will vunja ANC, but hatutaingia UDA. Na UDA ita pia nao watavunja UDA watengeneze chama ingine. So wewe kama delegate wa UDA, where does it leave you?
Hivi wewe acha kuniita delegate wa UDA bana. Tunakosana.
Wewe kama delegate wa UDA, mimi kama delegate wa UDA.
Mimi siko na chama, nikuulize. Nikuulize aje? Wewe unaona sikuendea certificate. Niliwaambia wararue. Nakuuliza aje? Unaona kama
Certificate yangu iko kwa nyumba.
Nakuuliza aje? Wewe unaona kama Gen Z wanaweza tengeneza chama? Maybe. Because wale wase hawezi fit in kwa UDA, hawezi fit in ODM, hawezi fit in anywhere.
There's no. Kuna wale watu tunaitaga influencers. Gen Z, they will be wataongozwa na influencers. Sio ati uende kwa mkutano, si influencers si lazima wakuwe wasanii.
Wasanii.
Sio uende kwa mkutano useme tutafanya hivi, tutafanya hivi. No, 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 hao watu ni wa hapa. Kwa hivyo ni influencers online. You say something that makes sense to them. Kama saa hizi nimeanza kusikia wakisema sisi tutaanza kupigia debe Okiya Omtatah akuwe president.
Yeah.
It started with one person. Imeanza kutrend. Anza kuangalia tu, but if the conversation continues and picks up na ianze kuwa na uzito, Okiya Omtatah atakuwa mahali.
Matiang'i nilisikia mmoja akisema.
Matiang'i, wengine wakisema tunataka Matia. That's how conversation zinaanzaga. Hivyo ndio waliambiana reject finance bill na wakatokea. Hivyo ndio watasema tunataka Matiang'i na wamlazimishe kuja, sisi tutakupatia kura.
Na watokee. Na wale watakangi pesa bana.
Wala wataki pesa, utawapatia pesa wapi? Kwani utawapata? Utawapata wapi wapatie pesa? Pesa ni watu wa mtaani, wao ma millennial na hawa ndio watu wa pesa wa mtaa, mabroka wa mtaa, wa mada, wa political brokers.
Hata na wamadha. Political brokers.
Hao ndio wa pesa.
Na hao watu ukiwaambia wasimame wapatangi kura moja.
Hapo pata kura hata moja, hata walisimama madelegate huku, hata hawezi pita.
Si unaona hapa hivi kwa delegate.
Na kwa mtandao niko na watu 200, watu 200 wako wapi?
Ah, mimi nakuanga, mimi najuanga wewe ukiambiwa usimame unapata kura moja yako.
Kura moja. Na nani yako tu.
Mwingine hata hakujipata kwa system.
Kwa hivyo alipata zero.
Lakini mimi sitataja jina yake. Nilimlima chini mbaya sana.
Eh?
Sasa ndio nataka kukuuliza aje msee. So in short, UDA is dead.
UDA is dead, as good as dead.
Is ODM dead?
When ODM is not dead.
Juu ya baba. Juu ya baba.
Juu ya baba ODM, but iko hivi, you know, Kenyan politics, parties are not formed along ideology.
Discussions ilikuwa imeshaanza, there was a big rift. They are formed to win elections and everything.
They are vehicles to win election and they are based on one person. UDA ni Ruto, Jubilee ni Uhuru, ODM ni Raila. So Raila akitoka, hiyo vacancy ameacha, hiyo void ameacha is so big to fill, because hawa watu hawakuwagi wananurture watu wengine, because wanajua kinurture mtu mwingine huyu mtu atamsumbua, so they avoid nurturing other people.
Anaweza msumbua. Wivu.
Call it anything, call it anything.
Nikuulize aje bro, ni kuwa insecure.
Yeah. Hiyo ni kuwa insecure, hiyo ni kuwa insecure.
Unaona nikileta huyu mzee atakuja tena anigeuzie.
Akianza kugrow sana, influence yangu itaanza kukatika.
But ni ukweli tena wakigrow wanageuzianga mtu.
Ni kweli.
So uliona venye wanageuzianga mtu, wewe hujaona nani Ruto venye amegeuzia. Unajua Ruto amekuwa kiride na unye hapa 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 hapa. Akiwa huyu akiwa chairman, yako hapa deputy. Hivi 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 mpaka kuwa president na yako hapo deputy.
Na akamsumbua sana.
Na akamsumbua sana. So mi nadhani pia wako entitled. Sababu nikikulea wewe utakuja uning'oe. Na hivyo ndio inaendanga. So baba anauma yeye.
Mimi ningetaka aume AU. So that mimi ningeulizwa ningetaka sana baba aume AU so that politics of this country ichange kabisa.
Ungetaka. Fanya hesabu.
Kwanza with the emergence of the Gen Z, politics inabadilika kabisa kabisa. Huyu alivote yes, huyu ataenda nyumbani, na hiyo inakuwa wimbo, huyu ataenda nyumba. Kama vile Embakasi Central tunasema wewe ulikaa absent, wewe ulikaa absent, wewe tunakuangalia sasa, tunangojea Tuesday, tuko rada na wewe, si tutapatana.
Tuko rada. Sisi si milima, tutapatana. Tutapatana.
Na nakwambia kwa hii mitandao bado tutapatana.
Tutapatana, ndio tumeanza.
Tutapatana, ndo tumeanza. This is Embakasi TV.
Banja.
Umekuwa ukiwatch Banja Show on Embakasi TV.